Mtazamaji, kuna idara zinaitwa za usalama wa taifa. Idara hizi ni muhimu sana na ni idara za kijasusi zenye kufanya spying. Kila nchi duniani ina idara ya aina hiyo, hata Tanzania tuna Tanzania Intelligence and Security Services TISS. Lakini kuna zile 10 bora duniani utazifahamu leo, kuanzia CIA na wengine wote. Na namba 1 ni huyo huyo CIA, Central Intelligence Agencies. Ni idara ya usalama ya nchini Marekani. Ni idara yenye maspai wa kutosha katika kila nchi duniani. Ina majasusi wengi, ikiwa na makao makuu Fairfax, Virginia nchini Marekani. Idara hii ilianzishwa mwaka 1947. Lengo likiwa ni kuilinda Marekani na maadui wa nje. Ukiondoa rais wa Marekani katika nchi ya Marekani kwa mujibu wa katiba, ni CIA peke yao wenye uwezo wa kufanya operation yoyote kimya kimya bila kuhitaji udhuru au kibali kutoka kwa yoyote. CIA ndio waliofanyikisha kumkamata na kumuua Osama na matukio mengine mengi sana duniani. Kwa kifupi, kazi yao ni kuhakikisha Marekani inakuwa bora. Namba 2 ni GRU ya Russia. Hii ni Main Intelligence Agency, yani kitengo kikuu cha ujasusi cha nchi ya Urusi, kikiwa kilianzishwa tangu mwaka 1918 na makao yake makuu yakiwa katika jiji la Moscow nchini Urusi. Kitengo hiki kina maspai wa kutosha, ambapo kilianza kazi tangu kipindi Urusi ikiwa ni USSR. Kipindi hicho ambapo kulikuwa na vita baridi, uspai na intelligence zilikuwa zinahitajika kwa kiasi kikubwa ili taifa liendelee kuwepo na liendelee kufanya maajabu yake. Vikosi maalum kama Spetsnaz pamoja na Federal Security Bureau, yani FSB za Urusi ziko chini ya hapo, lakini wakati huo pia kulikuwa na vikosi maalum vya KGB. Na namba 3 ni BND ya nchini Ujerumani. Hiyo wanaita Bundesnachrichtendienst ya nchini Ujerumani, ikiwa na makao makuu katika eneo la Pulat, Berlin huko. Yenyewe ilianzishwa mwaka 1956. Hii ni baada ya kutokea mtafaruku kati ya Ujerumani Magharibi na Mashariki. Ikiwa ni moja ya intelligence zenye kutumia vifaa vya kiteknolojia sana, hii BND ya Ujerumani unaambiwa ni moja ya intelligence zenye kutumia vitu vya hali ya juu sana vya kiteknolojia ili kufanikisha mambo yake, na ndio maana Ujerumani inabaki na uchumi mzuri katika Umoja wa Ulaya. Na namba 4 ni MSS ya China. Hii ni Ministry of State Security ya nchini China. Hii ikiwa na ofisi zaidi ya 70. Makao yake makuu ni katika jiji la Beijing nchini China. Unaambiwa MSS kazi yake ni kuhakikisha China iko salama wakati wote, hakuna mtu anaibugudhi Hong Kong katika sehemu ya China, hakuna mtu anaingilia Macau na kuharibu muungano, lakini wakati huo huo kuendelea kufanya upelelezi kuhusu Taiwan na namna ya kuirudisha Taiwan kuwa sehemu ya nchi ya China. MSS pia inahakikisha masuala ya kiintelijensia ya kimataifa yanaendelea kufanyika ili China iendelee kubaki taifa lenye nguvu, lenye kupata mi project mbalimbali za kimataifa na lenye kuonyesha ushawishi wake au influence yake nje ya mipaka yake. Inayofuata ni DGSE ya nchini Ufaransa, General Directorate Security ya nchini Ufaransa. Hii ni agency ya nchi ya Ufaransa ambayo ilianza miaka mingi kidogo, ambapo lengo kuu ni kuhakikisha inailinda nchi ya Ufaransa na madhara yoyote ya nje ya nchi, yani kimataifa. Agensi hii ya DGSE pia huhakikisha makoloni ya Faransa yote yanaendelea kubaki mikononi mwa Ufaransa miaka yote. Kisha inayofuata ni MI6. MI6 ni ya nchini Uingereza, Military Intelligence Section 6, ikiwa na makao yake makuu katika jiji la London. Hii ilianza mwaka 1909 ikiwa ndio idara ya kiusalama au idara ya kijasusi ya muda mrefu zaidi, yani oldest intelligence agency.
Kazi yake ni kuhakikisha Uingereza inaendelea kubaki super, lakini zaidi kuendelea kuona miradi na maprojekti makubwa yote ya kidunia Uingereza hayakosi. Kwa namna yoyote taifa litakalokuwa linajaribu kukwepa hayo mambo, basi kitengo cha MI6, yani Military Intelligence Section 6, kitawafanyia kazi vilivyo na kuhakikisha hilo taifa linachemka mpaka wakutane labda na mbabe mwingine. Unaambiwa hii ina wafanyakazi zaidi ya 5,000, yaani maspai au maintelijensia wenyewe, majasusi zaidi ya 5,000 ambao wanafanya kazi katika sehemu mbalimbali za dunia. Imagine dunia ikiwa na nchi kama 200 tu, lakini maintelijensia zaidi ya 5,000 wanao, kila nchi wapo. Namba nyingine inayofuata ni Mossad. Mossad hawa jamaa wako Israel. Majasusi wa kitambo hawa, makao yao makuu yako katika jiji la Tel Aviv. Hawa walianzishwa mwaka 1949. Ikumbukwe taifa lao lilianza 1948, mwaka mmoja tu baadaye wakaanzisha idara ya kijasusi ili kuhakikisha Israeli inaendelea kubaki nchi. Threat kubwa wakati huo zilikuwa ni mataifa ya Kiarabu, na ndipo wakaanzisha Mossad ili kupingana na mataifa yote ya Kiarabu na wakafanikiwa. Moja ya operation nzuri waliofanikiwa ni Operation Entebbe ambayo ilimsaidia na Nyerere kufanikisha kuishinda Uganda. Operation Entebbe ilikuwa ni kuondoa madikteta waliokuwa na asili ya kifashisti katika nchi ya Uganda, ambao walikuwa ni mabaki au mazalia ya Adolf Hitler ambayo Waisraeli walikuwa hawataki hata kumsikia. Kihistoria aliwachinja wengi sana. Unaambiwa hiki kitengo pia kinahusika na kufanya operations nyingi sana ambazo undercover, yani za kimya kimya. Wanaingia kwenye nchi, wanafanya operation yao, wanamaliza, wanaondoka bila kujulikana. Kisha inayofuata ni Inter-Services Intelligence ya Pakistan, ISI. Unaambiwa hiki ni kitengo ambacho Osama bin Laden pia aliwahi kufanya kazi katika kitengo hiki. Hii makao yake makuu yako katika jiji la Islamabad nchini Pakistan. Unaambiwa hii kazi yake ni kuhakikisha serikali ya Pakistan iko salama. Ilianzishwa mwaka 1948 baada ya Pakistani na India kugawanyika. Kukabaki na mzozo katika eneo la Kashmiri, na kwa hivyo ilianzishwa hii ili kuhakikisha kwamba mambo yanabaki mazuri kabisa. Kitengo hiki pia kilihusika kuilinda Afghanistan wakati huo ilipovamiwa na Wasovieti na kusababisha kwa mara ya kwanza Msovieti kujikuta anapigwa. Kumbe ni hawa jamaa walirudisha taarifa kule, ni kama waliwa backstab au waliwafanyia hujuma Warusi ili washindwe, yani Wasovieti. Unaambiwa ISS pia kazi yake ni kuilinda Pakistani dhidi ya India. Kisha inayofuata ni ISIS ambayo ni Australian Secret Intelligence Services. Hiki ni kitengo ambacho kweli ni kwa ajili ya usalama wa nchi ya Australia na ni kitengo cha siri sana, lakini ofisi zake ziko open kabisa. Kilianzishwa mwaka 1952. Ni moja ya vitengo vya kijasusi ambavyo kwa muda mrefu vimekuwa vikifanya kazi kwa siri kubwa sana. Makao yake makuu yako katika jiji la Canberra huko huko nchini Australia. Kimehakikisha kwamba bara lote la Australia linabaki chini ya nchi moja na hakutokei migawanyiko ya nchi, na ndio maana unaambiwa Australia ni kama Australia ilivyo bara kama kubwa, lakini nchi ni moja. Kisha wanaofuata ni RAW ya India, Research and Analysis Wing. Hii ni moja ya idara kubwa sana iliyoanzishwa mwaka 1968 ambapo makao yake makuu ni katika jiji la New Delhi nchini India. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha nchi ya India inaendelea kubaki salama na kuizuia nchi ya India kuvamiwa na maadui akiwemo Pakistani, lakini pia maadui wa eneo la ukanda wanakopakana na China. Kwa kifupi, kazi yao ni kuhakikisha pia movement za China na Pakistani zinaangaliwa kwa makini. Lakini idara hii pia imehusika katika kuhakikisha usalama wa wananchi wa India na matukio ya kigaidi hayatokei katika nchi ya India. Zaidi ni kuhakikisha kwamba India inaendelea kupokea teknolojia kutoka nchi mbalimbali ili iendelee kubaki juu na kuendelea kukua kwa kasi. Hizo ndio kazi za idara za kijasusi kwenye nchi za wenzetu. Unaambiwa mambo ni hayo hapo. Na namba 10 unaambiwa ni Canadian Security Intelligence Services, CSIS.
Hii iko nchini Canada na kazi yake ni kuhakikisha nchi ya Canada inaendelea kubaki salama, haivamiwi na haipatani na mambo kama ya kigaidi, na kwa hivyo kuhakikisha pia Canada inaendelea kubaki nchi yenye uchumi mkubwa na wa juu kabisa. Hizo ndio idara 10 za kijasusi kubwa zenye nguvu na hatari zaidi duniani. Kubwa zenye nguvu na hatari zaidi duniani. Ipi unadhani wewe kwa mtazamo wako ni kali zaidi? Like, comment, subscribe, tuambie.